Taja. Lakini the more Mungu amenisaidia, amenipea chance, nimekuwa mbunge, hao mabroka wote nita make sure nimepigana na wao, nimewapeleka nyumbani. Yeah.
Wanasema siasa it's very expensive. Kwa hivyo umejiandaa sana, kwa sababu watu wakienda kwa ground wanasemanga wanataka kuchomwa, wanataka chai. Utafanya namna gani maybe kwa hii siasa ya watu kutegemea kupewa pesa?
Although unajua kitu moja tuna mess kama wanasiasa ni moja. The more mheshimiwa hajafanya kazi, atakuja kununua watu na pesa kidogo ili wampigie kura. Lakini mimi nikienda hapo, ajenda yangu ni safi na sina pesa, lakini nimeongea na huyo mama wa chini, amenielewa na ameniambia heri akufe na mimi anipigie kura hata kama sina pesa. Mimi lengo langu ni kwenda hapo kutetea watu wangu hata kama sina pesa. Siwezi jua, lakini Mungu ndiye anajua kesho ni ajenda gani itakuja ama ni mpango gani itakuja na mtu asaidike. Hii ndio mimi napigania.
So unaingia kama mtu binafsi ama kuna chama maybe, unajua kuna chama inasema one term, ingine inasema two term, ingine inasema katikati hapo, maybe ushakuwa na msimamo kamili kamili?
Swali mzuri sana. Mimi for now saa hii sina chama yote na sina tu, sisemi two term, sisemi one term. Mimi msimamo yangu nirudi ground, wananchi waamue. Yeah.
Hujasikia wananchi labda wanasema wako upande gani?
Wananchi wamesema mambo na vyama, wamedanganywa sana na vyama. Unakuja unajifanya mzuri na chama na chama, ukishapita unaenda kulia, ukishapita na hiyo chama, pesa hutafanyia wananchi kazi, ni pesa yako unabeba unapeleka kwa chama, unalipa chama, so hawezi fanyia watu kazi. So mimi nimeamua nitaenda kupigania, naweza kuwa binafsi, nisimame binafsi bila chama. Yeah.
Sawa sawa, asante sana. Dakika ya mwisho, maono yako, usemi wako kwa watu wa Matungu, utawaambia namna gani?
Mimi watu wangu wa Matungu nasiwaambia msiangalie penye nimetoka, hapana, mwangalie tunaenda wapi. Juu mkiangalia penye nimetoka, pengine nimetoka familia ya mashida, familia yenye haijiwezi, lakini msiangalie, mwangalie huyu mtu ako na roho ya utu, anaweza fanyia watu wetu nini? Kama mimi kijana, nimeona vijana wengi hapa Matungu wako idle, jamaa wanavuta bangi, jamaa wamekuwa wanaiba kuku wanauza, wanaiba ng'ombe za watu wanauza. Mimi kitu kama hiyo, kama kijana nimewapangia mambo mazuri kama vijana. The more Mungu amenisaidia nimeingia hapa kama kijana, kitu ya kwanza ni kuemploy vijana wa Matungu kwa ni make sure wote wako employed. Kando na mimi niko na marafiki, kama nimechaguliwa kama mbunge wa Matungu, niko na marafiki. Hao marafiki najua siwezi andika vijana wote kwangu, mimi siwezi andika wote, lakini najua niko na marafiki. Naweza ongea na marafiki niwaambie niko na vijana wangu 1 2 3, waemploy vijana, itakuwa nimewasaidia na watakuwa kwa employed. Asante.
Amen, amen, amen. Thank you so much, Bwana Emmanuel.
Asante, asante. Asante.
Tunakutakia kila la heri na tunasema ni wakati wa vijana waingie katika ulingo wa kisiasa, lakini namkumbusha sisi Balozi Links Media tuko hapa kuweza ku amplify your voice ama kufanya ili sauti yako iwe kubwa.
Asante. Asante.
Kwa hivyo kama uko pale mwanasiasa, mwanamuziki, mwana biashara, hata in the church setup, fika kwetu na tutaweza kupatia platform ambayo utaweza kuzungumzia ulimwengu mzima. Kwa wakati huu nasema kwaherini.